Imemalizika katika uwanja wa nyumbani, umeibuka na ushindi wa bao 1-0. Kipi ambacho unajivunia na kipi ambacho unajilaumu katika mchezo wa leo?
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam.
Wa alaykum salaam.
Wewe unataka tuzungumze, hata tusalimiane bwana. Kitu gani?
Salimiana.
Okay, cha msingi mechi imekwisha. Mechi imekwisha. Tumepata matokeo ya goli moja, tumepata alama tatu. Kwa hiyo kikubwa kwanza tunashukuru kwenye hilo. Japo malengo yetu yalikuwa ni zaidi ya hapo, lakini kubwa ni kwamba mechi imeshakwisha, tumepata alama tatu na goli moja. Tunajipanga na mchezo ujao.
Mwalimu, ulikuwa unahitaji kupata magoli mengi ili kuweza kujiweka katika mazingira mazuri, hasa nafasi ya pili. Mpinzani wako Azam kashinda goli 5-1 dhidi ya Kagera. Wewe umeshinda goli moja, bakisha mechi moja dhidi ya JKT.
Ndio. Ndio.
Unaiona nafasi ya pili kwa Simba Sports Club msimu huu kuweza kumaliza kushiriki michuano ya kimataifa?
Unajua haya ni mashindano na tuna mechi moja mkononi, naona mechi moja mkononi. Au sio? Mimi binafsi ni mshindani, kwa hiyo tunataka kushindana mpaka dakika ya mwisho. Vinginevyo labda nataka labda ni tabiri, na mimi sina taaluma ya utabiri. Nachoweza kukuambia ni kitu kimoja, ni kwamba ni kweli ligi inazidi kuwa ngumu kutokana na mpinzani wetu kushinda leo na kupata matokeo yaliyokuwa yenye magoli mengi, lakini kubwa ni kwamba sisi tuna mchezo mmoja mkononi na mchezo mmoja mkononi. Kwenye mpira anything can happen. Kwa hiyo chochote mchezo, mechi za mwisho zinaweza zikaamua nani atakuwa kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo bado tuko kwenye race na bado tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao.
Mikakati ya usajili kuelekea msimu kwa maana ya kubadilisha kikosi
Unasema?
mikakati ya usajili inaendaje endaje msimu unaokuja?
Sasa hivi ama tutafune mahindi kwanza afu ndo tupige mruzi. Tumalize ligi hii alafu baada ya hapo tuzungumzie usajili.
Sawa, pengine mwalimu, wapi wapinzani wako walikuwa bora zaidi katika mchezo wa leo?
Walikuwa, unajua KMC wana mwalimu mzuri, wana wachezaji vizuri, wachezaji vijana, wanacheza kitimu. Na unaona toka amecheza toka mwanzo mpaka mwisho anacheza kitimu. Hawajatoka kwenye mfumo wao. Kwa hiyo tukucheza timu moja nzuri ambayo inaweza kutoa ushindani toka ligi ilivyoanza. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri yenye ushindani na ufundi ndani yake.
Sawa, mwalimu, mchezo umeonekana kuwa mzuri kwa upande wenu, lakini changamoto imekuwa katika upande wa kumalizia, kwa maana kwamba mmepata nafasi nyingi na mmeshindwa kuzitumia.
Ndio.
Nafikiri katika mchezo ambao mnakwenda kumalizia ligi, kipi ambacho hasa mmejipanga kukifanya?
Ndio. Unajitahidi kwamba katika mchezo wowote unakocheza hata mkishinda lazima kutakuwa kuna mazuri na mapungufu. Kwa yale mapungufu tunaenda kuyafanyia kazi na mazuri tunaenda kuendeleza hayo mazuri zaidi. Kwa hiyo kifupi ni kwamba tunaenda kujipanga vizuri katika mchezo ujao, kuona zile hitilafu zote ambazo zilijitokeza katika mchezo wa leo, kuhakikisha kwamba mchezo unaokuja basi kwa kiasi kikubwa tunayapunguza ili tuweze kufanya vizuri.
Asante mwalimu.
Mbarikiwe sana, salamu alaykum.
Asante.